Milioni.
E bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo shega yote kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumemaliza ligi salama usalimini, japo target yetu ni klabu bingwa, hatukufanikiwa klabu bingwa. Tunakwenda shirikisho, aliyekula amekula kakangu.
Maneno yalikuwa mengi, pila Zuchu, pila nini, lakini hatimaye leo mmeweza kushika nafasi ya tatu. Lakini kikubwa kilikuwa kwa upande mashabiki wa Simba, kuna baadhi walikuwa wanataka Faisal awe mfungaji bora, lakini leo imekuwa tofauti.
Kila mtu na mtazamo wake. Mimi mzee wa mipira yote nayojua, mzee pasi milioni. Kila mechi na target yake, kuna pira Zuchu, kuna pira Sapeda, sasa hivi na pira TPA lile wazee wa bandari nafikiri wanalielewa. Kwa hiyo kila mechi nakwenda na slogan yangu, target na nia mazumuni kuisupport timu yangu ipate matokeo sahihi, lakini ndo kama hivyo, bahati haikuwa yetu, ndio yametokea yaliyotokea. Na haya mambo sijui mfungaji bora nani nani nani, hayo mimi tena sipo huko. Mimi target yangu nilikuwa ni kuibrand timu yangu na kuisupport timu yangu. Kwa hiyo mengine si mfungaji bora nani, mfungaji bora yote aliyobahatika kwa mfungaji bora, bahati imekuwa yake na kujituma sana sana. Na ukiangalia Simba ndio timu pekee ambaye tumekosa magoli mengi kuliko timu aina yote. Mpaka sasa nimepiga hesabu leo tumekosa goli za haraka haraka zimefika 205. Hizo ndio goli ambazo tulizokosa katika ligi yote mpaka leo hii. Na Simba ndio timu pekee ambayo tumeongoza wachezaji wetu kupewa kadi nyingi na waamuzi kuwafuata red handed, kuwatisha ile kisawasawa, ndio Simba Sports. Na Simba Sports ndio timu pekee Afrika Mashariki na Kati kuongelewa vibaya kuliko katika vyombo vya habari kuliko timu ya aina yote. Hiyo ndio Simba Sports. Lakini awali yote kwa yote inategemea tumejipanga kwa staili gani. Tulivyojipanga ndio hivyo kilichotutokea kakangu. Ndio najua ndio football. Tutajipanga tena kwa mwakani. Mwekezaji wetu ameyaona, viongozi wangu wameyaona, technical bench imeona na wana Simba wote tumeliona. Sisi wengine kilichobakia sana sana ni dua tu na sala tu kakangu.
Tumeona wakati mechi inamalizika, Saido kuna ishara alionyesha. Kama ataondoka, unahisi inaweza kawa pengo au ni nafasi imeshafika yeye kuweza kuiaga Simba na kuweza kuendelea maisha mengine?
Kila zama na zama zake. Na hata ukiangalia sana sana Musa, pamoja kwamba alitakiwa aende nchi ya ahadi, lakini yeye hakwenda, alikwenda Joshua. Nchi ya ahadi. Kwa hiyo target ya Simba ni kwenda klabu bingwa na kufika fainali. Kwa hiyo yeye kama yeye ni mchezaji wetu, alikuwa kwetu, lakini kama ndo anaondoka, ishara watakuja wapo wachezaji ambao nao watakuwa wanaitumikia Simba ile kisawasawa. Napongeza kipindi tulichokuwa nacho, kacheza kwetu, tumemuona vizuri, hakucheza ile kivile kama watu wanavyomchukulia labda kama kutaka kumbeza. Hapana, football haipo hivyo, na mchezaji sio kila siku utakuwa una win. Na ndio maana mpaka leo hii katika wachezaji wote pamoja Simba Sports wamefanikiwa katika kipindi hichi mpaka tulipofikia. Ukija ukiangalia mimi kwa mfano kama Ayub Black Lady ambaye nilipa jina la Jack Tai, ameni surprise sana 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 sana.
Cheza sana michomo leo.
Che Malone Fondoh ambaye nilimpa jina la Shoko Mzoba, aka yule naibu waziri wa utumishi, na mpaka Elizwani ndo naonaga kazi anazofanya. Kwa hiyo ukiangalia ule au ndio baadhi ya wachezaji ambao mimi wameni surprise, yani naona kabisa kama Simba Sports wachezaji wote wakiwa wanajituma kama hao niliokutajia wawili, Ayubu Black Lady, Che Fond Malone, yani hawa wawili tukipata wachezaji sita tu Simba Sports, timu ya aina yote Afrika hii haitopata nafasi ya kupata hata goli la offside kakangu.
Mashabiki wa Simba tunaona wengi walikuwa wametoka leo, baadhi walikuwa wamekasirika, wengine walikuwa kawaida, wamechukulia kawaida tu kutokana na timu yenu kutofanya vizuri kwenye baadhi ya michezo na kile ambacho hamjakitarajia kutokea. Inawezekana kama mmeridhika hivi kwamba lolote litokee.
Ado football jinsi ilivyo, na ndio maana ukinikuta mimi Europe timu yangu the Gunners.
Arsenal.
Arsenal mimi Euro, timu yangu mimi the Gunners.
Pasi nyingi sana.
Ndio mimi napenda sana mipasi. Ndio timu yangu the Gunners. Na ukiwa kwenye, na ukiangalia hata hao waliotoka, usije ukashangaa wengine timu yao labda Chelsea, wengine si Manchester au. Sasa unaangalia Manchester mpaka sasa hivi wako wapi? Au Chelsea wako wapi? Ndio football jinsi ilivyo. Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili sana. Na mchezo wa mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kusuruhu. Kwa hiyo haya yote ili ufanikiwe kisasa ndo unachukua ndoo au unanyanyua makwapa. Lakini kama hujafanikiwa hivyo huwezi kunyanyua makwapa. Na hata ukiangalia, je, aliochukua alionyanyua hiyo ndoo mpaka ananyanyua ndoo amepitia matukio ya aina gani? Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi hao walionyanyua ndoo unaona matukio walioyapitia. Mara leo kadi nyekundu mtu anapigwa, goli likishaingia kesho kadi nyekundu imefutwa.
Mara kesho kutwa unasikia mara oh, ile ilikuwa vile, limegonga pale, limegonga nguzo, mara goli, mara sio goli. Unayaona jinsi waliopitia. Lakini najua ndio football ya Kiafrika. Na silaumu kivile, najua ndio waamuzi tuliokuwa nao. Na ndio maana hata wazungu wameamua kuweka VAR pamoja na VAR yenyewe, mpaka VAR yenyewe na VAR huwa inayumba na inapotea kakangu. Ndio football jinsi ilivyo. Mchezo wa mpira una matukio ya kikatili sana, na hasa kwetu sisi wengine ambao hatutumii kilevi cha aina yoyote. Kama mimi mzee wa mipasi milioni, situmii kilevi cha aina yoyote. Sijui kinywaji, sigara tope lile, sigara tope ile ambayo unaweka hapa chini ya ulimi, situmii. Sijui sigara bwege situmii, sijui kinywaji mweleka situmii. Mimi napenda sana kushiriki ibada na kufuatilia football. Sasa mimi ndio naumia sana, lakini najua kila jambo linapangwa na Mungu. Kakaangu.
Leo pasi ngapi hamna hamna leo?
Leo pasi zilikuwa nyingi sana, zilikuwa nyingi sana. Leo pasi zilikuwa 5000 tu kakaangu.
Pasi 5000.
Pasi 5000 sio nyingi kivile. Tena kipindi cha pili hapa baada ya kuingia Chama ndio pasi ndio zikaanza kuonekana, lakini kipindi cha kwanza hatukucheza vizuri, tulicheza kikawaida sana tu kakaangu.
Pasi ulikuwa ni msimu wa aina gani haswa?
Kwetu sisi ulikuwa msimu hasa sisi ambao tunasafiri na timu. Kwanza nawapongeza sana wale mashabiki ambao tunakutana nao mikoani. Kama Arusha wakina Saleh Majapa na wenzake wote, wakina Lama Wali Arusha. Ukija ukiangalia Kagera wakina Amini Kilama na wengine wengine, wakina Sister Adija na wenzake. Yaani wana Simba wa mikoani mimi kwa kweli wamenisurprise kana kwamba nimeona hata msimu ukianza nitaendelea tena kusafiri. Kwanza wana Simba wa mikoani wana mapenzi ya dhati na timu yetu ile kisawasawa. Yaani mkishafika wanakutafuteni wajue mmefikia wapi. Pale mlipofikia mnashangaa. Mnachukuliwa, wewe mnakula nini? Mnalipiwa kila kitu na wale wenye Simba wa mikoa. Yaani wamenisurprise, wamenitia nguvu, wamenitia moyo. Na wanazidi kutuambia sasa, kwa mfano kama bwana pasi milioni, na kama nakokwenda nakutana na makanisa mengi, nimevuruga makanisa yote unayojua wewe. Nimevuruga makanisa yote kwa kweli, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na kadi mpaka uwezo kama nikienda hadi kwenye nyumba za ibada na kutatu na ningoja nje waumini. Kwa miaka 12 yangu na Jumapili moja niliyomalizia Mama Teresa mtoto Yesu Arusha juzi. Kwa hiyo yani wamenitia moyo kana kwamba hata tukianza tena msimu nitaendelea kusafiri kama kawaida. Kutokana na wana Simba walikopo mikoani. Wana Simba mikoani asikudanganye mtu yoyote. Simba mikoani wako wengi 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 na wana mapenzi ya dhati na timu yao. Kwa kweli nimewapenda sana wana Simba wote walikopo mikoani ambapo timu ilipokuwa inakwenda. Nimefarijika, nimefurahi, wamenitia ndimu utafikiri kama ule kuku makanga alivyotiwa tu ndimu na ile mipilipili. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana. Nachowaambia tu wana Simba wenzangu wote, kutokana na msimu jinsi ulivyo, wengi tumeumia, tena tumeumia sana. Kinachotakiwa hapa tuendekeze dua na sala. Hapa Mwenyezi Mungu mwekezaji wetu, haya yote anaona maumivu sisi tunaopitia. Japo yeye hayupo hapa, hayupo hapa Tanzania. Sisi tulikopo hapa Tanzania ndio tunaona jinsi tunavyoumia. Tena tunaumia kweli kweli, hasa mitaani na sisi ambao wanaotufahamu mitaani. Ukipita tu, ukipita ukienda kule basi ukakuzomea kule, ukakusema kule, lakini najua ndio football. Na sisi tunaoshiriki ibada tunajua Mungu anaele kitu kwamba kuna nyakati za kucheka, kuna nyakati za kulia, kuna nyakati za kupata na nyakati za kutokupata. Najua ndio football jinsi ndio jinsi ilivyo. Kwa kweli msimu kwangu mimi au kuwa mzuri sana, ulikuwa msimu mbaya au kuwa mzuri, lakini najua ndio football. Tulianza na Robertinho Oliveira, tukaja na Juma Mgunda, tukaja na Benchika, tukarudi tena na Juma Mgunda. Msimu mmoja tulikuwa tuna makocha kama wanne. Tumeona. Tulikuwa tuna wachezaji wengi. Wachezaji wote tumeona mazuri yao, tumeona mapungufu yao. Na ndio maana mimi narudia tena kusema Che Malone Fondoh na ambaye ni jina la Shoko Mzoba Mashine na Ayubu Black Red, Jack Tai. Hawa kwa wachezaji wa kigeni mimi wameni surprise. Hawa wa ndani ndio wa madogo janja naona. Propera Mashine huyu, Laza Kichesambi, Kalabaka, unaona jinsi yani unaona wachezaji wa ndani jinsi wanavyojituma. Yaani mchezaji wa ndani anajituma kuliko hata wa nje. Kwa hiyo naona kabisa mwekezaji wetu kama kuna uwezekano basi kama itashindikana hata kutafuta wachezaji huko nje, basi hata wa ndani wapo watu wanaojua mpira na mafundi kweli kweli wanaojua na wana uchungu kabisa. Tuweke nguvu, tuwaboreshee mishahara yao ya kutosheleza. Inshallah na imani kabisa tutafanya vizuri pasi na shaka yoyote dada.
Shukrani
sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.